Habari za wakati huu tena, bado ninaendelea na ile mada ya udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu. Bado naendelea tena na mada hiyo hiyo tena, na leo nitaendelea kuchambua na kuelezea ni kwa nini nimekuletea hii mada na kwa nini nimeileta hii mada kwako, kwamba udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu, aidha wengine hupenda kusema usuperstar au masuperstar. Nitaendelea kufafanua tena na tena kama nilivyosema kwamba kwa kadri nitakavyozidi kupata nafasi nitaendelea kutafsiri tena ni kwa nini nimehusisha sana kisa cha udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu. Kwanza kabisa naendelea kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nilete mada hii kwako, kwa sababu huwa sauti zinazotuambia umuhimu au faida za kuwa na mali nyingi zina nguvu sana na huwa zina ushawishi mkubwa sana, kiwango ambacho hata sisi ambao pengine tuna haswa katika kutafuta kipato kile cha kawaida, tumekuwa na muda mwingi sana wa kutamani sana kufikia hatua fulani kwa haraka. Hatutaki kujua njia zitakazotufanya tuwe pale, ila tunatamani tu angalau ingetokea hata njia ya mkato ili tupite tuweze kufikia hapo. Na ndio maana nimejaribu kusema udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu. Lakini hapa niongeze kitu kingine kwamba si tu mali na umaarufu, wakati mwingine udanganyifu ulioko nyuma ya kitu ambacho bado hujakikaribia. Nina maana gani kusema hivyo? Mtanielewa kiwepesi kwa sababu naongea na watu ambao tupo kwenye jamii moja, kwenye dunia moja ambayo kile ninachokiongelea kipo kwenye jamii zetu na kipo kwako pia, hata umeshawahi kukiona. Mfano mdogo ni kwamba, nitolee mfano huu kwamba hata unapokuwa na mume, nistiki kwenye mke na mume kwa sababu hapo ndipo anapoanzia hatua kamili ya maisha ya wanadamu. Lakini huku kwenye uchumba huku kunakuwa na uongo uongo mwingi sana wa kufarijiana, kwa sababu huwa wengine wanasema ni wakati wa kupiga kampeni. Kila mmoja anavutia kwake, anaonyesha tabia nyingi ambazo hana ili kumvuta huyu mwenzake aone kwamba ni mtu muhimu. Iko hivi, mlioko kwenye ndoa mtanielewa kiwepesi sana. Bila shaka mume au mke uliye naye, kabla hamjafika kwenye hatua ya kuishi naye kama mke, kuna sauti nyingi sana zilikuongelesha kwamba nikiwa na mwanaume huyu, nikiwa na mwanamke huyu, nitakuwa nimepiga hatua fulani kwenye maisha yangu. Kwanza nitaenjoy sana, nitafurahi sana kuwa na mwanaume huyu, kuwa na mwanamke huyu, nitafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua kujali, ni mtu makini, ni mtu ambaye anajielewa. Lakini nikiwa na mwanamke huyu nitamfanyia 1 2 3. Nikiwa na mwanamke huyu nitakuwa nikifaidi 1 2 3. Nikiwa na mwanaume huyu nitakuwa nikifanya 1 2 3. Yaani kila mmoja kwa upande wake, aidha mwanamke au mwanaume, kila mmoja anakuwa na shauku anazotarajia kukutana nazo baada ya kuanza kuishi na yule mwenza wake. Lakini kimbembe ni pindi unapomsogeza karibu, aidha kama ni mume tayari ameshakuoa, ameshakuwa mume wako, kama ni mke tayari umeshaolewa, umeshakuwa mke wa mtu au umeshakuwa mke wa mwanaume huyo. Kunakuwa na namna nyingi sana ambazo zinakuwa ni tofauti na vile ulivyokuwa ukifikiri au ukizania, kwa sababu mabadiliko mengi huanza kuyashuhudia pindi unapokuwa karibu na mtu huyo. Na hiyo ndo maana nimejaribu kuongezea hiyo mada kwamba si tu mali na umaarufu, kwamba chochote unachotaka kuwa nacho karibu, aidha unatamani kuwa na mke au unatamani kuwa na mume, pia kuna udanganyifu uko nyuma ya hayo. Kwa maana hiyo au kusema hivyo, sina maana kwamba watu hawatakiwi Kuoa au kuolewa. Hapana, sina tafsiri hiyo, lakini nachotamani ukielewe sana kwamba we jua tu kabisa kwamba kinachokusukuma utamani kuolewa, je, ni Mungu au ni shauku zako mwenyewe binafsi? Kinachokusukuma kuoa, je, ni Mungu au ni shauku au ni tamaa zako mwenyewe binafsi? Mara nyingi wengi tunaingia kwenye mahusiano si kwa makusudi ya Mungu au kwa mapenzi ya Mungu, kwa shauku zetu wenyewe. Yaani tunaingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano kwa tamaa zetu, kwa taarifa tulizo nazo juu ya umuhimu wa mapenzi kwa watu fulani, sio kwa Mungu, kwa watu fulani. Kwa hiyo tunaingia kwenye mahusiano tukiwa na taarifa nyingi zinazopiga kelele kwenye mahusiano. Kwa unakuwa unatamani kumpata mke au mume kwa sababu kuna mtu alikwambia mimi nafaidi hivi, mimi niko hivi, mimi naona umuhimu, yani mimi najisikia raha kwa sura hii, kwa mke niliye naye au kwa mume niliye naye, au kuwa na mtu fulani ni muhimu sana. Yani ziko taarifa nyingi ambazo zilikuvuruga ndizo zikupelekea ukae ukatafuta au ukaona na wewe una sababu ya kutafuta mke au mume. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu iko hapa. Maana yangu iko hapa kwamba huwa nguvu inayokusukuma kwenda kutamani kuishi na mke au mume inakuwa na ushawishi mkubwa kiwango cha kwamba hata angetokea mtu akakushauri kwamba bwana, huko na kuelekea siko, unamwona ndiye mbaya wako, ndiye adui yako, ni mmoja kati ya watu wasiokutakia mema. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya sauti na kuongelesha umuhimu wa hicho kitu unachotaka kufanya ni kubwa kiwango cha kwamba haifanani na tulizo la yule anayekuja kukataza kwamba hicho ni hatari kwako. Sasa ndivyo ilivyo hata ushawishi juu ya mali unazotamani kuwa nazo. Huwa tuko watu wengi tumejaribu kufanya vingi, tumefanya vingi na havijaleta matokeo, si kwa sababu vile vitu vilikuwa havina matokeo, hapana, ila ni kwa sababu tulipoviendea hivyo vitu tulienda kwa au kwa taarifa tulizo nazo juu ya vitu tulivyoenda kuvifanya. Matokeo yake tulio wengi havikuleta majibu yale tuliyoyataka. Matokeo yake sasa, baada ya kukosa majibu tuliyoyataka, ndipo tutapokuja kukutana na hata kwenye njia ambazo sio. Na kwa kuwa wewe unakuwa wakati huo umeumia na upo kwenye shauku ya kutaka kufikia hatua fulani, lakini ile hatua ulijaribu kuingia ulikosa majibu uliyoyataka, unakuwa makini sana kumsikiliza mtu anayekuja kukuletea mpango wa kufanikiwa kiwepesi kwenye lile kusudi au kwenye ile jambo ambalo ulitaka ulifanikishe kwa wakati huo. Kwa unakuwa ni makini sana kutega sikio kwa mtu anayekuletea hizo habari. Kwa nini? Kwa sababu umekwama na unahitaji ufumbuzi juu ya swala ambalo limekukwamisha kwa namna moja au nyingine. Ni kweli kama ni biashara ulianza ukiwa na matarajio makubwa ya kwamba utakwenda kutokeza picha kubwa, lakini baadaye umeenda kuifanya hiyo biashara imekupiga, imekata hadi msingi. Wakati mwingine yani hata hamu tena ya kuifanya hiyo biashara haipo. Sasa pale ndipo anapoinuka mtu ambaye from nowhere unajikuta tu yani ni kama yeye ameyapatia kuliko wewe. Unatolea ni mfano, sio kwamba wote mnakutana na njia za namna hii, si kwamba kila mmoja anapita hapo, kila mmoja anakutana na mtu wa design, hapana. Njia ziko nyingi sana ambazo unaweza ukatolewa kwenye kusudi la Mungu na kufanya yaliyo makwazo kwa Mungu. Lakini nimetolea hii ni moja kati ya mfano kwamba anatokea mtu ambaye anaonekana ni kama yeye kayapatia, mambo yanaenda vizuri, anakuja tu kuambia kwamba mbona umeacha biashara fulani? Bwana, nilianza ile biashara lakini bwana amekata. Ulianzeje? Unaanza kumsimulia jinsi ilivyoanza. Ulikosea, itakiwa ujiongeze. Itakiwa ujiongeze, itakiwa ujiongeze pale, itakiwa ufanye moja mbili tatu. Aidha nakushauri ungeenda kwa mganga fulani, Aidha kuna nguvu fulani ambayo anakuambia ungetumia Hiyo nguvu ndio ingekufanya utoke kwa kishindo kwenye ile biashara. Huwa mwanadamu ukikwama, ni wachache sana ambao mnakaa chini na kuona kwamba huyu anayekushauri ana lengo jema au ana lengo baya. Huwa mara nyingi tulio wengi, nguvu ya malengo inakuwa ni kubwa kuliko tafakari ya kuona madhara ya kile utakachokutana nacho baada ya maamuzi ya yale unayoshauriwa kufanya, yale maamuzi unayoshauriwa nayo. Kivipi? Kwa sababu huwa tuna kawaida ya kusukumwa au kuendeshwa na shauku tulizo nazo. Yaani shauku zinakuwa na sauti kubwa kuliko uhalisia wa mambo yenyewe vile yalivyo. Huwa wakati mwingine ukishtuka unaweza ukasema, niende kwa waganga tena, niende nikatumia ushirikina na huu si ushirikina tena, huo hapo hapo siwezi. Lakini moja kati ya kitu ambacho unapaswa tu kujua na kuelewa kwamba kuzimu inakujua, kuzimu inakufahamu, kuzimu inafahamu wanadamu wengi kwa sehemu kubwa. Ili madamu tu ujue tu kabisa kwamba maisha yako ni ya kubangaiza bangaiza, hujasimama na Mungu, jua tu kuzimu inakutambua vizuri. Hata tabu na changamoto unazopitia kuzimu inakutambua. Kwa hiyo huwa hata anayekuja kwako sio kwamba anakuja kwa bahati mbaya, anakuja akiwa anajua anakuja kufanya nini kwako. Kama ni kukushauri atajua apite wapi na wewe, na wanacheza na ufahamu wako. Kama mimi ni mtu wa imani, basi watapita humu humu nilimo kupitia imani. Kwa hawatanishauri nje ya vile ninavyoamini, watashauri kwa kupitia imani hii hii nilionayo, na watapiga umomo na wataleta ushawishi mwingi sana, hata kwa kunifunulia hata baadhi ya maandiko. Sasa hiyo ni moja kati ya njia ambayo au ni mbinu ambazo zinatumika pia kukutoa kwenye kusudi. Lakini yote ni nini? Yote ni nini? Ni kwa sababu ya mali unaotaka kuwa nayo, umaarufu unaotaka kuwa nao, heshima unaotaka kuheshimiwa naye, kitu unachotamani kuwa nacho, vitu unavyotamani kuwa navyo. Nirudi kwenye maandiko kidogo hapa kwenye Luka 12:15 ile. Luka 12:15 Biblia inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Narudia. Akawaambia, huyo ni Yesu, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Naishia hapo. Kwamba tuangalie sana, uzima wetu haumo katika wingi wa vitu tulivyo navyo. Ikiwa kama unaambia uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo, wewe jua tu hata hivi unavyovitafuta havina uzima wako. Hata hivi vinavyopiga kelele kwamba ukipata ni kama vina majibu ya maisha yako, vina majibu wa uhitaji wako, wewe jua tu kabisa bado humo ndani ya hivyo vitu hakuna uzima. Hakuna uzima. Hakuna uzima. Hakuna uzima wako. Uzima wetu upo katika yeye Kristo aliyetufia msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Uzima wetu upo katika kutenda kwa usahihi na kuamua kwa usahihi kwa msaada wa yeye.
Mtume Paulo anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, kweli wewe yote unayoyaweza unayaweza kwa msaada wa Mungu? Kweli unayaweza kwa msaada wa Mungu? Au unayaweza kwa akili zako mwenyewe? Au unayaweza kwa ushauri wa nabii fulani mara fulani? Au unayaweza kwa msaada wa mganga fulani au mtaalamu fulani? Kwa ushawishi wa watu fulani uliowaona au uliowasikia. Hivyo natamani unielewe sana mtu wa Mungu kwamba wengi tumeyachoma maisha yetu, tumechoma dhamiri zetu kwa tamaa na kwa udanganyifu ulioko nyuma ya mali au vitu tunavyotamani kuwa navyo. Niende kidogo nisome na andiko katika Timotheo wa kwanza 6 sura ile ya 6 na ule mstari wa 9 na wa 10 nasoma: lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Tutakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Tanzi yani kitanzi, yani tunajifunga, yani tunaangukia kwenye vifungo. Ndio maana tuko watu tuna madeni, tuna madeni yasiyolipika, tuna madeni yasiyokwisha, tuna madeni ambayo hatujui wapi pa kutokea. Kwa nini? Tulitaka kuwa na mali, tulitamani kuwa na mali. Sasa Biblia inasema huwa tuliotamani kuwa na mali tunaangukia katika tanzi, yaani kwenye kitanzi tunajifunga sisi wenyewe kwa tamaa ya kutaka kuwa na mali. Ndio maana nasema udanganyifu ulioko nyuma ya mali au na vitu vya ulimwengu huu. Niendelee kusoma. Niendelee kusoma. Huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru. Hey. Na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru. Kumbe kuna tamaa zisio na maana, yaani kuna tamaa ambazo utukuta wanadamu zisizo na maana lakini zinazuru. Hebu jiulize hapo ulipo, kila ulicho nacho umekipata kwa mapenzi ya Mungu? Umekipata kwa msaada wa Mungu? Umekipata kwa matakwa ya Mungu? Umekipata kwa msaada wa Mungu? Au ni ile ile andiko inaposema kwamba tunaanguka katika tamaa twa Mungu? Unaposikia maneno haya na unaposikia klipu hiyo, uwe ni wakati wa kuyapeleleza na kujipeleleza mwenyewe na kuchunguza sana maisha yako kwamba je, hivi nilivyo mimi au hivi nilivyo navyo mimi nimevipata kwa mapenzi ya Mungu au kwa tamaa zangu mwenyewe? Mwanadamu, niseme kitu hiki, hupo kwenye ugumu ulionao leo ni kwa sababu ya ukengeufu, ni kwa sababu ya tamaa, ni kwa sababu ya shauku zako binafsi ndizo zilizokupelekea kwenye ugumu ulionao leo. Unapita kwenye ugumu huo si kwa sababu Mungu alitamani wewe upite kwenye ugumu unaopitia. Hapana. Ila Mungu karuhusu kwa sababu ulitaka na alitaka naye ujifunze kwenye ugumu huo unaokutana nao. Naomba niendelee kusoma andiko langu. Iliyo inasema tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana Zenye kuzuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Ziko tamaa zinazotutosa wanadamu katika upotevu na uharibifu. Utanielewa kiwepesi sana wewe hivyo ulivyo, au mpaka umeingia kwenye shida hiyo ulionayo, haikuonekana kama ni shida ulipokuwa unaingia huko, huwa ilionekana ni kama fursa, ilionekana kama ni njia ya wewe kutoka kwenye kifungo au kwenye shida fulani, ilionekana ni kama ni majibu ya maisha yako, ilionekana ni kama baada tu ya kufanya hivyo ulivyofanya tayari umeshatokana, ushaepukana na shida nyingi zinazowakumba wanadamu walio wengi, lakini bado uliingia hapo ukafanya hivyo ulivyofanya, bado shida ziko pale pale. Ni kama umekwenda kuchokonoa furushi la matatizo, ni kama matatizo yameongezeka mara 10 ya ilivyokuwa mwanzo. Unatamani angalau ungerudi hata pale pale ulipokuwa, kwamba pale ndio itakiwa nifikiri vizuri, lakini ndio haiwezekani. Umeshafika mbali, ushaharibu, na kila ukitafakari namna ulimopita, namna ulivyofanya, njia ulizopita, yani watu uliowazuru kwa kutaka kufikia kwenye hatua hiyo ni wengi. Unaona kabisa sasa nitafanyeje, nitafanyeje sasa? Ndugu, ili madamu unaishi nafasi bado ipo. Ili madamu unaishi nafasi bado ipo. Njia imepita kwenye maumivu makali sana, ila ni maumivu ya kitambo ambayo utajutia, lakini utakuwa na heri nyingi mbele za Mungu na mbele za wanadamu hao. Haijalishi watakuchukulieje, haijalishi watasemaje juu yako baada ya wewe kutangaza kurejea kwa Mungu. Njia ni moja tu, ni wewe kutubu makosa yako kwa Mungu na kwa baadhi ya watu wako wa karibu uliowakosea. Si tu wa karibu, hata wa mbali, ili madamu unawakumbuka kwamba niliwahi kumkosea na fulani na fulani na fulani. Tubu kwao wa watu, waambie, aidha mweleze kama ni kiongozi wako wa dini ambaye amesimama na imani kweli. Achana na hawa wapiga dili hawa ambao wao wenyewe unaenda kuwaambia ya kwako, wao washaua wengi kuliko wewe, washafanya mabaya mengi kuliko wewe. Hawa hautopata majibu. Na ndio maana tunaamini kabisa kwamba suluhisho la kweli la mwanadamu ni yeye mwenyewe kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, suluhisho lipo mikononi mwako mwenyewe, sio kwa mtu fulani. Imani thabiti ni ile ambayo imani utakayodumu nayo, na imani thabiti ni ile ambayo utakaoamua wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako, ni ile ambayo utakaochunguza maisha yako mwenyewe na kuyajutia na kutaka kukaa kwenye kusudi la Mungu, kutotaka kurejea tena yale uliyoweza kuyakosea. Hiyo ndio imani thabiti, na hiyo ndio utakaodumu nayo siku nyingi. Lakini hii imani ya kwa Mungu ambao wana uwezo wa kukusaidia, lakini Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Kwanza nakwambia usiamini kila roho, bali vichunguzeni hizo roho. Kwa ziko roho ambazo sio za kuziamini. Acha niendelee na andiko langu. Takuwa na muda mwingi sana kuelezea maandiko kwa sababu ni maandiko ambayo yameongea, lakini tusipoyakazia kwa kuzungumza maana iliyokusudiwa au iliyomaanishwa, hutoweza kutuelewa. 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Sio mimi, ni maandiko. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Narudia tena, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hapo ndipo tutakuta tumetumbukia tulio wengi. Hapo kwa sehemu kubwa inagusa hata viongozi wa dini.
Wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, kupenda fedha, watu maarufu, waimbaji, watu wengi wametumbukia hapo kwenye swala la kupenda fedha. Sasa unaambiwa shina moja la mabaya ya kila namna, mabaya ya kila namna, yani mabaya yote unayoyaona duniani ni fedha, ni fedha, kupenda fedha. Kwa sababu kama utakuwa umetaka cheo fulani, hutaki kile cheo ili ukakae tu kama pambo pale, unataka kile cheo kwa sababu unajua kina maslahi ya fedha. Hutamani biashara ile kwa sababu tu ni biashara ambayo ukifanya unajisikia la, ni kwa sababu ile biashara umeambiwa ina fedha, inalipa. Ndio maana naambia shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. E mwanadamu, ni kwa kiwango gani wewe unapenda fedha? Wengi tumefia hapo, wengi tumekwama hapo, wengi tuko hapo kwenye swala la kupenda fedha. Fedha imekuwa na sauti, fedha imekuwa Mungu. Huwa kuna baadhi ya watu tunafika mbali na tunasema pia pesa ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ukiabudu ni kama umemwabudu Mungu. Mimi nakwambia ukweli kabisa bila kupepesa macho, pesa sio majibu ya maisha ya mwanadamu. Pesa sio majibu, pesa sio suluhisho la maisha yako. Maana kichwa cha somo langu kinaenda kwa kusema udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu, yaani fedha manake, na vitu vingine vingi unavyotamani kuwa navyo. Udanganyifu ulioko nyuma ya hivyo ndicho ninachokielezea leo hapa. Huwa kitu ambacho bado hujawa nacho, haujawa nacho, huwa huonekana ni muhimu sana kwa kipindi ambacho hakipo kwako. Nirudie tena kusema, baba yangu hupendelea sana kuitumia kauli hii kwamba mali nyingi ni ile ambayo hauna, na mali nyingi zaidi ni ile itakayochukua uhai wako, ni ile itakayokuua. Leo laki ni nyingi, 100,000 ni ndogo kwa sababu ninayo. 1,000,000 ni nyingi kwa sababu sina. 10,000,000 ni ndogo kwa sababu ninayo. 10,000,000 ni nyingi kwa sababu sina. 100,100,000, 200,000,000, bilioni 1 ni nyingi kwa sababu sina. Bilioni 1 ni ndogo kwa sababu ninayo. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe unachohangaika nacho sio pesa fulani, sio gari fulani, sio nyumba fulani, sio mwanamke fulani, sio mwanaume fulani, sio mtoto fulani, sio mali fulani. Wewe unachohangaika nacho mpaka leo hii unahangaika ni suluhisho la moyo wako, ni majibu ya nini ufanye Kiwe ni faraja kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo unaamua kuitazama fedha ukiamini kwamba hii fedha yaweza kuwa faraja au majibu ya yote ninayopitia, magumu yote ninayopitia. Hivyo ndo maana shauku ya kutamani uwe na mali fulani na fedha fulani ni kubwa na ina nguvu, kwa sababu ndiko naamini kuna majibu ya magumu ya yale unayopitia. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, majibu hayapo kwenye mali au fedha hiyo unayotamani kuwa nayo. Nishaongea kwenye klipu iliyopita kwamba kuwapo na muda basi ya kukaa na wenye mali, huo nawauliza kwamba je, mnajisikia raha sana? Je, nyinyi hapo mnafikiri kwa hatua hiyo mlionayo ndio kila kitu kiko sawa? Kwa Mungu kuna fumbo kubwa sana nyuma ya mali. Kuna siri kubwa sana nyuma ya mali unaotamani kuwa nayo. Ni kweli ziko sauti nyingi zinazokuongelesha na kupiga kelele ya kukutazamisha kwamba ni kama kuwa na mali ni umeula. Hizo ni sauti tu za udanganyifu ambazo zimelenga kukutoa kwenye kusudi, kukutoa kwenye raha ya milele, kukutoa kwenye tumaini la milele. Kwa Mungu, Mungu akiondoka ndani ya maisha ya mtu, wewe jua tu vyote hivi tunavyovipigia kelele au tunavyovikataa leo hii vinageuka kuwa ndio majibu ya maisha ya mtu huyo. Yaani mimi ninayeongea, kama Mungu kaondoka ndani yangu, wewe jua tu fedha fulani, mali fulani, nyumba fulani, mwanamke fulani itaonekana kwamba ndio suluhisho la ugumu nilionao. Hivyo natamani unielewe mtu wa Mungu kwamba majibu na suluhisho la maisha yako havipo kwenye mali au kwenye vitu unavyotamani kuvimiliki au kuwa navyo. Ni kweli mali imekuwa ikiongea sana kwenye maisha yetu, imekuwa ikipiga kelele sana kwenye fahamu zetu, imekuwa na sauti pana sana, imekuwa ikitutazamisha na kutuongelesha vingi. Na kweli mimi naamini kila mmoja kwa nafasi aliyopo ana mali tayari, isipokuwa mitazamo na ukubwa wa ile mionekano wa mali zilizopo kwa wanadamu ndio unaovuruga akili. Ni kwamba mwingine huyu ni kama yeye ya kwake inatosheleza sana maisha yake kuliko ya kwangu nilionayo, ila ni kwa sababu nayo nyingi, naye kuna mali anayoitamani nyingi zaidi kuliko ile alionayo. Nataka unielewe na uelewe kwamba utoshelevu wa mwanadamu haupo katika vitu. Utoshelevu wa maisha ya mwanadamu haupo katika vitu anavyotamani kumiliki au kuwa navyo. Nirudie tena kusema kauli hii kwamba Ninapozungumza haya kwamba utoshelevu wa mwanadamu haupo katika mali au vitu anavyotamani kuwa navyo, sina maana kwamba hutakiwi kufanya kazi, hutakiwi kujitaabisha, kuhangaika kwa ajili ya familia ile au wewe mwenyewe kukidhi mahitaji yako. Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Tuwajibike sawa, tufanye kazi kwa nguvu zote sawa, lakini tufanye hali ya kuwa tukijua ya kwamba bado tumaini letu lipo katika Mungu. Fedha ingekuwa ni majibu ya maisha ya wanadamu. Wako watu ambao walikuwa na fedha lakini walikufa na wamekufa. Kwa kuyatazama hayo, tujue tu kabisa kwamba bado mali sio suluhisho la mwisho kwa maisha ya mwanadamu. Wako akina Reginald Mengi walikuwa na fedha, kwa gharama yoyote ile ya matibabu wangeweza kugharamia na kulipia pengine. Nataka utambue mwanadamu kwamba hatima yako haipo kwenye ile mali unaotaka kuwa nayo. Uzima wako haupo katika ile mali unaotamani kuimiliki, haupo humo. Ni kweli mali zinaongea, ni kweli mali inaongea, ni kweli mali inapiga kelele kwenye fahamu zetu, lakini si kweli kwamba mali hizo zina majibu, zina suluhisho la uhitaji wetu. Mtu wa Mungu, nielewe sana na elewa kwamba taarifa tulizonazo kuhusu mali au vitu vya miili hii si za kweli, zimejaa udanganyifu mwingi, udanganyifu mwingi. Nimalizie kusoma kitabu hiki. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ni kweli huwa kutamani mali huwa tunajichoma kwa maumivu mengi sana. Uko mtu nenda kupigwa chale, unajichoma kwa maumivu mengi, damu inakutoka pale. Uko mtu unaingia kwenye maagano ya kuua ndugu zako, kuua watoto wako, ufurahii pale, ufurahii kwa sababu unatoa kafara, unafanya kila namna ili tupate mafanikio fulani, lakini bado unafanya vyote hivyo. Si kweli kwamba unafurahia. Wakati mwingine pamoja na kwamba umefanya yote hayo, kuna namna ambavyo itakiwa ulitaka kufurahia hiyo mali, lakini bado unajikuta unawekewa mipaka pia. Utakiwi kufanya moja, utakiwi kufanya kile, utakiwi kufanya kile. Pamoja na kwamba ilionekana kwamba ukiwa navyo ni kama utakuwa na majibu ya kila kitu, lakini bado unaona haimalizi yote unayotaka kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, tunamhitaji Mungu wala sio mali. Tunamhitaji Mungu wala sio fedha. Tunamhitaji Mungu wala si vitu vya ulimwengu huu. Ni kweli tumesikia sauti nyingi zikituongelesha kwamba kupata vitu fulani umeula, lakini si kweli, si kweli, si kweli. Majibu ya maisha yako hayapo kwenye mali unaotamani kuwa nayo, hayapo kwenye vitu unavyotamani kuwa navyo. Majibu ya maisha yako, suluhisho Mungu.
Mrejee Mungu. Rejee Mungu kwa njia ya toba. Haijalishi umeharibu kwa kiwango gani. Rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu. Mwambie Baba, ni kweli nilidanganyika. Ni kweli nisikilize sauti zinazoongelea juu habari ya vitu, nami nikageukia huko, lakini nimegundua kwamba hakuna majibu huko. Nilidanganyika. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Nirehemu. Kuanzia sasa na kugeukia wewe, naanza kukutaka wewe kuanzia sana muda huu, na kutaka wewe Mungu. Mungu wetu ni mwema sana, ni mwenye rehema, ni mwenye rehema sana. Akishagundua tu kwamba umemaanisha ndani yako, huanza kutoa ushirikiano sawa sawa na moyo wako kulingana na vile ulivyojutia. Mtu wa Mungu hajatuacha, hajatukatia tamaa. Baba yangu aliwahi kusema kwamba wakati mwingine Mungu hatuachi duniani ili tuongeze idadi ya watu, kwa sababu ukiondoka wewe watu watakuwa wamepungua sana. Hapana, anakuacha kwa ajili ya makusudi mapana, akitamani uelewe, akitamani ujue mabaya na ubaya wa yale uliyoyafanya. Anatamani uelewe madhara ya yale mengi uliyoyafanya kwa kutokujua, aidha kwa kujua, uone kwa upana wake. Basi Mungu anaamua kukuacha uishi ili wakati ukifika wa kuelewa madhara ya hayo, basi iweko tu toba na majuto na masikitiko, na wengine wengi wenye ubaya unaofanana au ulio zaidi au ulio chini ya ule uliokuwa ukiufanya wewe, wajifunze kitu kwa kukuona wewe kwamba hapana, hapana, sitakiwi kufanya haya ninayoyafanya, sitakiwi kupita njia hii ninayopita, sitakiwi kuelekea uelekeo huu ninaoelekea, ni hatari. Maana nimeona alivyozurika mtu yule, alivyosema mtu yule. Kwa hiyo wakati mwingine umeachwa na Mungu ili uje utubie madhambi yako, tubie maovu yako, tubie makosa yako, na umrejee yeye kwa njia ya toba, na mwingine aogope kufanya ubaya kwa kuona namna wewe ulivyojutia na kuuacha ubaya huo uliokuwa ukiendelea nao. Mungu akubariki sana, na Mungu akupe neema ya kunielewa kiwepesi sana juu ya maneno haya. Naomba tu nisome kidogo na andiko hili pia kwa msaada zaidi wa maandiko yanayokuasa mwanadamu juu habari ya mali, juu habari ya mali. Nisome tena katika Mithali 23, sura ile 23 na ule mstari wa 4. Mithali 23 na ule mstari wa 4. Biblia inasali sura 23 na ule mstari wa 4. Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe, kwa maana iko akili unaotakiwa kuitegemea ukiacha kuitegemea akili yako mwenyewe. Wengi tunaamini tuna akili, wengi tunaamini tunajua, wengi tunaamini tunafahamu. Sasa kitendo cha kuona tunajua, kitendo cha kuona tunafahamu ni kutegemea nini? Akili zetu wenyewe. Akili zetu haziamini kwa usahihi, akili zetu hazioni sahihi, na ndio maana zinadanganyika kiwepesi. Lakini mstari hiyo hiyo 28, sura 28 na ule mstari wa 22, Biblia inasema mwenye husuda afanya haraka haraka kuwa tajiri, wala haufikirii uhitaji utakaomjilia. Angalia hapa, mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri. Mwenye husuda. Nani mwenye husuda? Ni mimi na wewe. Tuna husuda, tuna husuda ya kutamani lazima liwe iki kiwe, iki natamani kitokee, iki natamani kiwe hivyo hivyo. Hatutaki kuangalia madhara yaliyoko nyuma ya hivyo tunavyovitaka, nyuma ya hivyo tunavyotamani. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, udanganyifu ulioko nyuma ya mali ni mpana sana, ni mpana sana, ni mpana sana. Washauri ni wengi wako kushauri namna unavyotakiwa kumiliki mali, wenye ushawishi. Nigusie kidogo labda kwa nyakati hizi tulizo nazo, kitu ambacho takiwa ukijue hasa kwa nyakati hizi. Wakati tulionao si wakati wa kuitazama dunia kama ni rafiki, si wakati wa kutazama kama una muda mwingi wa kuendelea kuitafuta mali katika ulimwengu huu. Ni wakati ambao unatakiwa uitazame dunia kwamba kama ni kitu ambacho kipo mwishoni. Amini kwamba leo au baada tu ya kumaliza kuitazama klipu hii au kuongea maneno haya, mimi naweza kuwa chochote, naweza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu tulionao, kasi ya uharibifu imekuwa wazi kuliko nyakati nyingine zozote zile. Miaka ya nyuma, wakati sisi tunakuwa kuchipukia kuja kwenye ujana, habari za uzinzi zilikuwa haziongelewi hadharani ovyo. Habari za uganga ilikuwa mtu anaongea kwa vificho. Habari za Freemason ilikuwa ni habari ambazo zinaongelewa kwa hofu na matetemeko makubwa. Lakini leo hii vibao vimetapakaa mitaani vya kusafisha nyota, mvuto wa mapenzi, kummiliki mume, kummiliki mke, pesa za majini, mabango yapo chungu nzima mabarabarani, pesa za Freemason, utajiri usio, yani vitu ambavyo ilikuwa ni vigumu kuvisikia hadharani, leo hivi vimewekewa hadi matangazo. Ndo nyakati tulizo nazo. Kwa vitu vyote vilivyokuwa ni vigumu mwanadamu kuvipata na kuvimiliki au kuingia, leo hivi vimerahisishwa. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo ni za hatari zaidi. Nitakuja na mada rasmi ya New World, mpango mpya wa kuileta dunia mpya. Nitakuja na mada maalum. Leo acha niishie hapa.
Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akinipa nafasi tena na tena, nitazidi kuongea na kuja tena mbele zako kwa namna kadha wa kadha, kwa kadri Mungu atakavyonijalia kufafanua na kuongea kwa ufanisi zaidi ya nilivyotakiwa kufafanua. Nitakuja tena na tena na tena. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.